Basi tumpatie mheshimiwa kutoka Keiyo North Kipsanai mwenyewe.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naibu wa rais na viongozi wote na wananchi, hamjambo. Ningependa kuchukua nafasi hii vile vile kumshukuru convener wetu wa siku ya leo Dr. Chris Kiptoo kwa initiative hii ya upanzi wa mti. Ya pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga nafasi kuja hapa Elgeyo Marakwet kujiunga na sisi. Umeanza na huko Keiyo North, umezindua TTI, umefanya project ya dam, na sisi tunasema asante sana and we shall be forever grateful. Mheshimiwa Rais, kwa mambo ya taifa, mimi ningependa kushukuru sana wewe kwa sababu you are a listening president. Wewe maneno yote ambayo umekisema unatilia mkazo na unakubali. Wakenya walikuambia utusikize, ukawasikiza. Wengine wakasema utuende X, ukatii na ukasikiza. Wengine wakasema fanya fanya ukarabati kwa maneno ya ministry, umefanya hivyo. Lakini sasa watu wanafaa wajue kunyenyekea kwa rais sio kwamba amekuwa mwoga, na sisi tunakuhakikishia kwamba we will give you maximum support, iwe maneno ya broad based government, iwe na mazungumzo yoyote, tutakuwa na wewe usiku na mchana ili tuhakikishe kwamba tunasukuma Kenya iende mbele. Kwa juu alak tugul, Your Excellency, ale nin kongoi makimwoun mising ibamwai ak imatirio rib emet ak irib lagocho. Kongoi mising.
Asante mheshimiwa, nampatia women rep wetu.